Mtazamaji wa Mwananchi Digital, niko maeneo ya Kariakoo na nipo na mzee ambaye yeye anajua mambo mbalimbali ya kuhusiana na tamaduni za Kichaga, na pia nitaenda kumuuliza maswali ambayo yamenileta maeneo haya ya Kariakoo. Habari yako mzee?
Salama mwandishi, ujambo mama?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Habari za biashara?
Nzuri tu, sio mbaya.
Ni kwa nini kwanza Wachaga wengi wanapenda sana kujikita na biashara kiasi kwamba hata ukikuta ana taaluma kitu fulani anaweza akafanya ile taaluma yake, lakini vile vile bado ana biashara pembeni? Ni kwa nini asilimia kubwa ya Wachaga?
Hii inaonekana wazi kwamba kuna urithi ambao tunaoendelea kuurithi toka kwa wazee wetu ambao waliwahi kutangulia mbele haki, kwa sababu biashara kama biashara zilianza enzi hizo, lakini kwa Wachaga zilikita zaidi kwenda kutafuta na kuweza kupeleka nyumbani. Sasa unapoenda kutafuta, maanake unaenda mbali, alafu ukipata unapeleka nyumbani, basi ikawa ni biashara.
Ikawa biashara. Kwa hiyo wewe sasa una biashara, unajihusisha na biashara gani?
Mimi najihusisha na biashara nyingi kama hivi mabegi unaona, na biashara zingine za elektroniki, nauza vinywaji, vitu kama hivyo.
Huyo ndo Mchaga ambaye ni asili ya Kichaga kwamba lazima uwe na biashara. Tukiachana na mambo ya biashara, tumeona kwamba Wachaga wengi kila ifikapo mwezi wa 12 ni lazima, yani stendi zinakuwa zinafurika, Wachaga ni Wachaga tu wanaenda Moshi. Hii inakuwa ni kwa nini Wachaga wengi wanakuwa na asili ya kwenda makwao kila ifikapo mwezi wa 12?
Sasa kwa hili imetokea hivi kwa sababu toka enzi na enzi za mababu, mara nyingi vijana wa kiume walikuwa wanapelekwa jando mwezi wa 12. Kwa hiyo wakipelekwa jandoni mwezi wa 12 wanajua kabisa hata kama uko pale Moshi, uko aidha Marangu, uko Kibosho, uko Machame, lakini uko Moshi pale nyumbani, mwezi wa 12 wanajua ni mwezi wa jando, wa kupelekwa jandoni. Kwa hiyo kwa wale ambao pengine wako nje ya kimasomo au kikazi, wanarudi ule mwezi kwa ajili ya kuwaona ndugu zao ambao wamepeleka jandoni. Na kwa sababu hiyo ikawa sasa imejengeka tabia au desturi ya kwamba hata sasa kizazi cha leo kinapokuja kutafuta biashara maeneo mbalimbali nje ya Moshi, Kilimanjaro niseme, basi mwezi wa 12 ile ile desturi bado inajirudia, wanarudi mwezi wa 12.
Na ikitokea labda mwezi wa 12 ukashindwa kwenda, kuna kitu chochote ambacho labda kinaweza kikakutokea?
Hapana, hakikutokei, isipokuwa unajisikia kwamba umepoteza, umewakosa ndugu zako ambao pengine wametokea Mbeya, wametokea Mwanza, sasa wamefika kule, wapo wanabadilishana mawazo ya hapa na pale kuhusiana na biashara, maisha. Kwa hiyo utawakosa. Kwa hiyo mwenyewe utajishtukia tu uko mjini.
Okay, kwenye sherehe za Kichaga bwana, kwenye send off, kwenye harusi kuna kitu kinaitwa ndafu. Ndafu ni nini?
Ndafu ni chakula cha wazee wa kabila la Kichaga. Wachaga chakula chao kizuri ni ndafu. Mzee wa Kichaga ukimpa ndafu umemaliza kila kitu. Hata kama ni kiamba, shamba au kiwanja atakupa.
Kiamba ndo?
Shamba.
Kwa hiyo ni kwa nini sasa ndafu inaikoga sana kwenye sherehe za harusi na send off, lakini sio kwenye sherehe za kawaida?
Zinakuwepo kwenye sherehe za harusi kwa sababu ndafu ile ni alama ya heshima kwa wazee ambao ni wazazi wa mzaa chema. Kwa hiyo ile ndafu inatolewa pale ili yule mzee ambaye aliyemzaa yule kijana anakuja anamkatia kipande anampa yule kijana, manake kwa ishara ya kumkabidhi kisu, na yeye anaweza kukata nyama.
Ndafu isipokuwepo kwenye sherehe hizo, kuna kitu chochote labda kinaweza kikatokea?
Hakiwezi kutokea kitu, lakini kiheshima na kimaadili, au niseme kwa heshima, kwa maana kwamba yule mzee kama yupo kwa kweli, basi pengine wawe tu wanafahamiana kwa hali ya uchumi, lakini kwa maana nzima ile heshima yule mzee mzaa kijana yule atakuwa hajapata heshima yake stahiki.
Lakini hakuna jambo ambalo litakalo limeharibika.
Kwa hiyo ni ndo maana watu wanapenda sana kujitahidi ndafu iwepo kwenye sherehe.
Ndafu inakuwepo kwa sababu ni alama ya heshima kwa mzee yule aliyemzaa yule kijana, na hata yule wa upande wa pili anapoona kwamba mwanangu hapa alipoolewa tumepewa nyama ya ndafu, basi ni heshima, anajua kabisa mwanangu ameolewa sehemu ambayo ina heshima.
Tukiachana na masuala ya sherehe na masuala ya ndafu, kuna kitu unajua mtu akishafariki bwana anazikwa. Lakini kwa upande wa Wachaga umekuwa tofauti kidogo. Wachaga ni lazima mtu wao azikwe kwao. Hii ni kwa sababu gani? Yaani Mchaga hata afe wapi, lazima atapelekwa nyumbani.
Mara nyingi hii niseme tu tunaendelea kurithi desturi na tamaduni za Wachaga, sababu unakuta mtu ameacha maneno kama wazee wetu waliotutangulia waliacha maneno, nikifa leo Mungu akanipenda basi nizikwe hapa. Anapaonesha hata ni eneo lenyewe. Kwa hiyo mwingine anatamka hata kabla pengine hakuna maradhi wala hakuna viashiria vyote vya kifo, lakini anasema siku nikifa mimi nitazikwa hapa, na mwingine anasema siku nikifa nitazikwa hapa. Kwa hiyo utamaduni huo na wenyewe umeendelea toka enzi hizo, kuona kwamba Wachaga wanapenda kuzikwa kwao ni kwa sababu tulikuwa tunaheshimu maamuzi ya wazee waliotutangulia.
Na endapo sasa labda amefariki na ikashindikana kwenda kuzika eneo ambalo yeye aliomba azikwe kabla ya umauti wake, nini ambacho labda kinaweza kikatokea?
Ni yale yale tu atakayofanyika, lakini si kupeleka mwili, kwa maana kwamba familia baada ya kuzika sehemu ambayo sio iliyokusudiwa, basi familia itakwenda kuchukua udongo pale alipozikwa yule mzee na kwenda kumzika pale alipokuwa amesema au nyumbani kwake. Amesema au nyumbani kwake. Hiyo haina tatizo, lakini familia lazima ihamishe mwili kwa kuchukua udongo
Ufike sehemu ambalo yeye alitaka awali.
Aliyotaka kwamba azikwe, basi na udongo ule watafanya taratibu za kimila, watauzika, basi mambo yataendelea kama kawaida.
Okay, kwenye kila tamaduni kuna kinywa huwa wana vinywaji vyao, lakini katika tamaduni ya Kichaga kuna kitu kinaitwa mbege. Mbege hii ni mchanganyiko wa kitu gani?
Mbege ni ndizi mbivu zinachemshwa, zinaachwa siku mbili ya tatu, zinawekwa maji, alafu wanachukua uji wa ulezi, wanakoroga mle, basi wakiweka leo, ikiamka kesho yake ni tayari ni mbege.
Tamaduni za Kichaga, binti au kijana yoyote akimpa mzee mbege ni lazima aionje kwa sheria yao. Hii ni kwa nini? Kwamba usipoonja kuna shida? Ni kwa nini labda mtu akikupa mbege ni lazima aonje?
Kuonja kwa mbege ni heshima tu kwamba umeniletea sasa, ria kwanza, alafu na baada ya kuria na mimi ndo napokea. Kwa hiyo ni heshima, ni heshima ya kutokuwa na uchoyo, kwa sababu ukiletewa kitu ukapokea na ukaanza kukila bila kumkaribisha kwanza aliyekuletea, manake ni tabia ya uchoyo. Kwa hiyo hiyo imekaa vizuri kimaadili, ni tabia ambayo sio ya kichoyo, ndio maana wanaambiwa ria kwanza.
Tukiachana na masuala ya mbege, kuna fununu kwamba Wachaga wengi hupenda matambiko. Tambiko, tambiko. Tambiko ni nini?
Tambiko ni mila na desturi za kabila lolote, iwe Wachaga, wawe ni Wakuria, Wanyakyusa, kabila lolote wana matambiko yao, wana desturi zao, wana mila zao. Kwa hiyo ukisema tambiko ni neno dogo, lakini lina maana kubwa. Lina maana kubwa kwa maana kuna vitu vingi ambavyo vinajumuishwa pamoja na kuwa ni matambiko.
Kuna jani linaitwa isale. Linaheshimika sana na kabila la Kichaga. Ili isale hutumika kwa kazi gani hasa?
Isale linatumika kwanza, ni jani ambalo ni la kiheshima sana kwa kabila la Wachaga.
Isale, ukiwa na boma nyumbani kwako lazima uwe na isale. Na hata mzee tulizungumza awali kwamba unapewa kiamba au shamba, lazima atakupandilia, atapanda isale pale. Ni mti ambao ni wa heshima katika nyumba, ambao mti ule pia unatumika katika utamaduni, unatumika katika msamaha. Msamaha, unamwomba mtu radhi, umemkosea, ukamwendea na isale, ile isale ukaliweka kwenye miguu yake, basi atakusamehe. Kwa mtu anayeelewa, wala hata sita aseme unaweka majani kwenye miguu yangu, hapana. Analifahamu lile jani kwamba ni jani sana la heshima. Kwa hiyo mpaka ulikate, alikatwi ovyo. Kwa hiyo mpaka ulikate kuna sababu maalum. Ukilikata manake unapokwenda kumwekea au kumpa yule uliyemkosea, basi ni tendo la heshima sana. Kwa hiyo yule bwana au yule mtu uliyemkosea atakusamehe. Lakini la pili, isale linatumika katika kuchinja mbuzi. Zamani niseme tulikuwa tunachinja mbuzi kwa kutumia isale, kuwaomba wazee waliotangulia kwa kutumia isale. Mitambiko inafanyika kutoka kwa kupitia ile jani la isale, na kwa sababu ni masuala ya kiimani, basi tunaamini au inaaminika kwamba kwa kupitia isale ile kile tunachokiomba basi kitakubalika tu, iwe tunaomba mvua, iwe tunaomba amani, iwe tunaomba pengine kuwepo maradhi ya tuondoke katika familia au koo, kwa kupitia lile isale basi tunaamini wazee wamepokea, na kwa sababu ya imani tunaona kweli yale mambo yanaondoka. Lakini sasa kidogo mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika, mambo ya mitambiko tambiko tena siku hizi hamna. Lakini kwa ufupi jani la isale ndivyo linavyotumika katika kule Uchagani.
Kwenye ukuaji wako ulishawahi kutumia isale labda kuomba wazazi wako msamaha, na ulifanya kosa gani mpaka ukatumia isale?
Mimi sijatumia isale kuomba msamaha, lakini kwa sababu kidogo tumefundishwa maadili sana tangu tukiwa wadogo. Kwa hiyo kwa kweli nikuambie ndugu mwandishi, isale mimi nimelitumia sana kwenye mambo ya kutambikia. Kutambikia, nakumbuka siku za nyuma wazee waliotangulia na hata baadhi ya sasa hivi, hata mimi nilishawahi kuvaa chuma ile nayo iko hapa Wachaga, ile ya kunyonga nyonga hivi, inaitwa mleta.
Ambayo hiyo inasaidia nini hiyo chuma?
Hiyo chuma kwa imani hizo ilikuwa kwamba kama kuna babu yako aliyekuwa anavaa ile chuma, ambayo ile chuma ni kama mtu aliye ni kama mkuu wa boma. Mkuu wa boma lazima avae ile chuma. Sasa babu yule akifariki, manake ile chuma inavuliwa, anazikwa. Ile chuma inawekwa pembeni. Yeyote ambaye ataonekana anafaa kuvaa ile chuma ndiye atakayechukuliwa ile chuma ya yule babu, atavishwa. Kwa hiyo ndio anakuwa mkuu wa boma.
Kwa hiyo ulivalishwa, ulikuwa ni
Nilivalishwa. Nilivalishwa na nilivalishwa, lakini sasa siku hizi mambo yamebadilika.
Iko wapi sasa hivi?
Mambo yamebadilika mwandishi, nimekuambia sasa hivi. Nyakati zile sio sasa hivi. Na utandawazi kidogo, mambo yamebadilika.
Kwa hiyo ukivua haina shida yoyote.
Sasa kiimani haikuwa na shida, lakini sasa tunapogeukia upande wa pili kuna mambo ya kiimani tena ya mambo ya Mungu, Yesu Kristo. Sasa hayo kidogo tumeacha kabisa, tumeacha kabisa. Tunaendelea kumtumikia Yesu Kristo kwa sababu tunaambiwa zamani tulikuwa tunachinja mbuzi kwa kutumia isale, unaomba mizimu kwa kutumia isale, lakini ile damu inapomwagikia kwenye kishina cha isale, kwa hiyo naamini kabisa ile mizimu imepokea yale maombi, aidha iwe ni mvua mnaomba, iwe ni kuondoa maradhi kwenye familia. Lakini siku hizi tunaambiwa kwamba kwenye maandiko matakatifu damu ya Yesu yatosha. Hatutumii tena damu ya wanyama.
Okay. Sawa, kuna kitu kinaitwa Umeoa labda, mtu ameoa, mtoto wako labda ameoa, amepata mtoto, yule mtoto mchanga ni lazima apelekwe nyumbani. Hii inakuwaga ina maana gani? Kwamba mtoto mchanga lazima aende nyumbani, akapajue nyumbani, akapewe sijui damu, sijui vitu kama hivyo.
Aha. Ukifanya kijana wangu amepata mtoto nje, anapokuja pale nyumbani, wakati anaingia pale kwenye boma kabla hajafika getini, kimila lazima mimi niende pale nisimame getini, nichukue mwanakondoo nimkate sikio, ile damu nimpake yule mtoto mchanga aliyezaliwa. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba unapompaka yule mtoto ni mgeni aliyetoka mbali, sasa unamkaribisha kwenye boma. Unamkaribisha kwenye boma kwa kumpaka ile damu ya mbuzi. Basi kisha mpaka anaingia, kisha ingia, taratibu zingine zinafanyika za kumfanyia sherehe yule mtoto. Kwa hiyo mnachinja tena mbuzi yule aliyekatwa sikio au mwingine yoyote. Baada ya pale tunaamini sasa mtoto amekuwa ni wa huku nyumbani. Mimi ni mzaliwa wa kijiji cha Umbosinde, kata ya Kibosho Magharibi, mkoa wa Kilimanjaro.
Hizi sheria zote ambazo umezungumza hapa za kuhusiana na mambo ya Kichaga ni zinafanana labda na Mchaga wa Marangu, Mchaga wa Machame, Mchaga wa Rombo, au ni zinakuwa ni tofauti? Kibosho ana sheria zake, Marangu ana sheria zake hivyo?
Zinafanana fanana lakini zinakinzana kidogo. Yaani hazijapatana, hazijaoana kabisa kwamba ziwe ni kitu kimoja. Hapana. Unakuta labda kwa mfano tunamchinjia yule mtoto aliyezaliwa kwenye boma mbuzi, na baada ya kuchinja mbuzi ile, ule mkia vinachukuliwa hapo vitu kama ile ngozi, watu kwenye ile familia wanavaa kama pete, vile vingozi ngozi vile vinatobolewa, watu wa ule mji na majirani ambao ni ndugu wanavalishwa kama pete. Lakini kwa wenzetu wengine kama wa Marangu, hiyo kuvalisha kama pete wao hawana. Lakini mtoto lazima akaribishwe kwenye boma na watachinja mbuzi, basi mambo yanaishia pale pale, wao hawavai pete.
Basi katika pita pita zangu bwana, nikasikia Mchaga wa Kibosho hapatani na Mchaga wa Machame. Kwa nini? Hawapatani, yani hawapatani.
Hiyo ilikuwepo. Sasa niseme hata kabla mimi sija kuwepo duniani, kwa sababu unavyoniona mimi hapa sasa hivi pamoja na unavyoniona hivi, mimi ni mzee, lakini kuna baadhi ya mambo mimi nilishuhudia, lakini mengine hayo ambayo kulikuwepo na uhasama kati ya Wamachame na Wakibosho, mimi niliyasoma kwenye historia.
Ambayo yalisemaje, tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba kuna eneo ambalo linaitwa Shangala. Shangala pale ni jirani jirani na Wamachame na Wakibosho, lakini liko upande wa Kibosho. Lakini lile eneo lilikuwa ni kubwa la kufugia mifugo. Kubwa, mifugo wanakula majani, ni kama bonde. Wanakula majani, kuna maji yanapita pembeni ya mto, kwa hiyo ng'ombe wanakunywa maji. Sasa kukawepo na watu wa upande wa Kibosho wanapeleka ng'ombe pale ambao ni eneo lao kimsingi, na Wamachame wanaleta ng'ombe zao wanakuja kula eneo la Wakibosho. Sasa wakaona kwamba hii wanatuharibia, kwa sababu wanatoa ng'ombe kwenye eneo lao wanaleta kwetu, wanakuja kula hapa malishoni na wanakunywa na maji, lakini sisi tunaambulia nini? Jioni ikifika wanaswaga ng'ombe zao wanapeleka. Sasa uhasama ulianzia hapo hapo, na ninaambiwa kwenye historia kwamba walipigana kipindi hicho na mpaka wakatengana kabisa. Na hata ukijenga nyumba, mimi miaka ile nakumbuka wakati baba yangu anajenga nyumba, hajengi nyumba ikaangalia upande wa Machame. Hapana, hapana, inaangalia upande mwingine wowote, lakini haitaangalia Machame kwa sababu ya kurithi vile vitu ambavyo vilikuwa vya ugomvi kutokana na sehemu ya malisho. Kwa hiyo uhasama huu unaonekana kulikuwepo na Ugomvi wa namna hiyo ambapo tatizo kubwa lilikuwa ni malisho.
Swali la kizushi. Unaweza ukanitajia labda vyakula vya Kichaga? Tunafahamu kwamba kila kabila lazima linakuwa lina vyakula vyake vya kiasili. Vyakula vya Kichaga unaweza ukanitajia?
Vipo na nimevila na hata mpaka sasa hivi na vitamani ni vile, lakini sasa wakati mwingine mazingira ya hapa mjini kuvipata au kuviandaa inakuwa ni vigumu. Lakini kuna vyakula kama ndolo, kuna vyakula kama kibulu.
Ndolo ni nini? Ni mchanganyiko wa?
Ndolo ni mahindi yaliyochemshwa yanawekwa na magadi kidogo na maharage yaliyochemshwa, basi yakishachemka yakawiva sawasawa, basi ule mchanganyiko unaitwa ndolo. Chakula kizuri sana ndugu mwandishi, cha kiutamaduni hicho.
Asante sana ndugu Onesphore kwa muda wako, kwa interview yako nzuri. Asante sana.
Asante sana ndugu mwandishi. Nimefarijika kuongea nawe hasa katika kipindi hiki ambacho tunaona kabisa vijana na urika kama wangu sasa ndio uliobaki, lakini vijana wengi wanapotea kutokana na maadili. Nakumbuka zamani sisi kwa tunapelekwa jando, lakini tunapopelekwa jando, ndani ya jando tunaenda kufundwa, tunafundishwa maadili. Kama nilivyokuambia mimi sijawahi kuomba na isale, ila kwa sababu nafahamu maadili nilifundwa. Sasa wazee ambao sasa umri wetu ni wazee, siku za nyuma tulikuwa tunafundwa, tunafundishwa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye vile. Kufanya hivi ni vibaya. Ukimuona mtu ambaye analingana na baba yako au mama yako, huyo ni baba yako na mama yako kweli. Kwa hiyo hata kama umekaa, mpishe akae. Sasa hayo siku hizi tena hayafanyiki. Hayafanyiki kwa sababu mtu unakuta tu hazingatii kwamba lazima nipelekwe jando, na nipelekwe jando ni mahala popote, hakuna mafundisho. Ndio maana hata leo nikikukuta kama wewe kwenye daladala, mimi nimesimama wewe umekaa, huwezi hata kunipisha kwa sababu yale maadili hukufundishwa. Badala yake wewe, badala ya kuona huyu ni mzee nimpishe hata kwenye siti, unachukua simu unaanza kuchatichati hivi ili kupotezea mawazo pale nisikuangalie. Sababu ukiniangalia utanionea huruma. Sasa wewe unaangalia simu. Ndio watoto wa siku hizi. Vijana wa siku hizi wameharibika kimaadili, hawana nidhamu, hawana heshima kabisa kwa ya kiutu. Unakuta kabisa kijana anavaa nguo za ajabu ajabu, anatoa lugha mbaya kwa wakubwa zake. Kwa kweli ni kwa sababu ule utamaduni wa Kichaga sasa haupo, umepotea. Umepotea.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, na nilikuwa naongea na mzee ndugu Onesphore Mallya, amezungumza mambo mengi mengi kuhusiana na tamaduni za Kichaga. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mwananchi Digital ili uweze kupata tamaduni nyingi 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 kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Jina langu ni Elizabeth Joakim, lakini nyuma ya kamera ni Gustav. Mpaka siku nyingine, chao.
Subscribe Mwananchi Digital.